Leo tunashukuru tumepata bahati ya kuja kumtembelea mama ambaye amejifungua watoto wanne katika wilaya yetu ya Chunya, na tumekuja kuwaona watoto wanaendelea vizuri, mama na mtoto wanaendelea vizuri. Mimi katika nafasi yangu kama mbunge, huyu ni mwananchi wangu na mimi nimewiwa kuweza kuja kutoa msaada. Nione mazingira anayoishi na baadaye niweze kutoa msaada ili tuhakikishe kwamba hawa watoto wanaishi vizuri na kukua vizuri katika mazingira yaliyokuwa safi na salama zaidi. Lakini kana kwamba hiyo haitoshi, nitoe wito pia kwa wananchi wengine wa wilaya ya Chunya waweze kufika kumwona huyu mwanamama pamoja na watoto, waweze kuwasaidia ili waweze kuwa katika mazingira yaliyokuwa bora, mazingira yaliyokuwa salama zaidi, na watoto waweze kukua bila kupata vikwazo vingine vyovyote. Pia katika kutoa wito huku, tuone pia watu ambao wana uwezo waweze kutoa bima za afya kwa ajili ya watoto, bima afya kwa huyu mama, ili walau kwa kipindi hiki cha watoto chini ya miaka 5 waweze kuhudumiwa, waweze kukua vizuri zaidi, na tuone jamii iliyokuwa bora zaidi. Nafasi yangu kama mbunge nimefika baada ya juhudi kubwa ambazo zimefanyika na uongozi wa wilaya ya Chunya chini ya mganga mkuu wa wilaya. Wao waliweza kutafuta nyumba ambayo kuweza kumhifadhi huyu mama pamoja na watoto wake, lakini pia sisi sote kwa kushirikiana kwa pamoja tuweza kumtafutia mdada wa kazi wa kuweza kumhudumia katika mazingira haya, na pia tutaendelea kumhudumia kuhakikisha kwamba anakuwa katika mazingira haya haya ili watoto wake waweze kuwa katika hali ya usalama. Na kana kwamba hiyo haitoshi, hili ni swala endelevu. Pia tuendelea kutoa wito kwa wadau, kwa wananchi wengine wote ambao watakuwa wameguswa, twende kuendelea. Tuna mfuko ambao umeanzishwa, watu wanachangia hapo, yote ambaye alikuwa ameipata. Kama unavyojua kutoa si utajiri, kutoa ni moyo. Watu waendelee kutoa, sisi viongozi pia tuendelee kutoa. Mimi na nafasi yangu kama mbunge nitaendelea kuilea hii familia, tuhakikishe kwamba wanaendelea vizuri na wanakuwa katika mazingira yaliyokuwa salama zaidi.
Jioni ya leo nipende kusema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kupata nafasi ya kuja kumuona mama anayeitwa Stella ambaye Mwenyezi Mungu alimjalia akajifungua watoto wanne mapacha, mtoto mmoja wa kike na watoto watatu wa kiume. Kwa kweli mama huyu alipata wakati mgumu kidogo kwa sababu maandalizi ya uzazi, wengi tunatarajia mmoja wawili, lakini yeye imekuwa ni ya kipekee, ameweza kupata watoto wanne. Siku ya leo kwa sababu nimefika wilayani Chunya kwa shughuli za kikazi nikiwa kama mbunge wa mkoa wa Mbeya kwa wanawake, basi nikaweza kupata fursa hii ya kufika hapa baada ya kupata taarifa. Nipende kushukuru sana uongozi wa hospitali ya wilaya kwa maana ya mganga mkuu wa wilaya, lakini kwa ushirikiano wa karibu kabisa na mbunge wetu wa jimbo la Lupa, wameweza kufanikisha huyu mama kupata nyumba ya kumhifadhi. Anaishi hapa, lengo ni kuona hawa watoto wote wanaendelea kuwa salama na afya ya mama pia kuwa salama. Kwa hiyo nipende kumpongeza mbunge Masache Kasaka, ameweza kufanya kwa sehemu yake shughuli nzuri sana ya kuona huyu mama pamoja na watoto wake wanabaki salama. Lakini na mimi nikiwa kama mbunge wa wanawake, niliposikia hili niliweza kuguswa, tumeweza kufika, nimefurahi. Kilichonifurahisha zaidi ni kuona utayari wa huyu mama kupokea hawa watoto wanne, na yeye kwake wala sio kitu kigumu, amepokea, amefurahi. Na nzuri zaidi hata baba wa watoto naye amefurahi kupokea watoto wanne. Lakini katika hali ya kawaida ya maisha tunafahamu tunapishana namna ya kupata vipato vyetu. Basi ni washukuru wadau wote wa wilaya ya Chunya ambao wameendelea kumtembelea mama huyu na kumpa misaada. Nipongeze na kushukuru idara ya ustawi wa jamii. Kwa kweli ukiangalia humu ndani unaiona kabisa huduma inayoendelea, kwa sababu watoto wanakunywa maziwa ya kopo ambayo wote tunafahamu Lactogen ni ghali, lakini wameweza kupatiwa. Lakini vile vile unaona nguo nzuri watoto wamenunuliwa. Ukiangalia kuna Pampers watoto wamenunuliwa, lakini kuna mablanketi mazuri, kigodoro ni zuri. Kwa hiyo kwa kweli huduma katika department ya ustawi wa jamii ni wapongeze sana. Mganga mkuu wa wilaya dada yangu ninampongeza sana. Kwa kweli wanawake tunapokabidhiwa majukumu tunayatendea haki vizuri. Basi kwa nafasi yangu kama mama, kama huyu ni mwanamke mwenzangu, na mimi sitamwacha mikono mitupu, nitachangia kwa kiasi kidogo. Lakini nitoe wito Kwa wanawake wa wilaya ya Chunya, basi tuonapo hii tuweze kumtembelea mama huyu, tuje tumshike mkono. Tusikimbilie kununua sabuni, nepi. Hapa naona hitaji kubwa ni maziwa. Ikiwezekana anunue Lactogen namba 1 kwa ajili ya watoto wachanga hawa. Basi akiona ameshindwa kupata aje tu amkabidhi fedha ili waweze kununua maziwa na watoto wapate lishe nzuri. Kwa hiyo kipekee natoa wito huo ili tuweze kusaidiana, tusimwachie mbunge wa jimbo peke yake au tusiachie tu serikali kwa maana ya mganga mkuu wa wilaya, ila tukiweza kufanya wote kwa pamoja, ndio hivyo mtoto anakuwa wa kwake anapokuwa tumboni. Akishatoka namna hii, mtoto huyu ni wa taifa lote, mtoto ni wa jamii. Kwa hiyo sote tunawajibika kuona kwamba watoto hawa wanakuwa na wanabaki salama.
Mimi sikutegemea kwamba ndazaa watoto wanne, ila hospitalini waliniambia kwamba ni mapacha. Mganga mkuu na mganga wa hospitali ya Charangwa alinizalisha saa 10 usiku. Mimi naendelea vizuri, watoto wako vizuri. Nilifurahi tu nilipojifungua. Mara ya kwanza nilikuwa na watoto watano. Sasa hivi nimejifungua watoto wanne, jumla 9. Nilipojifungua alikuja nani baba watoto, alikuta nimejifungua watoto wanne, alifurahi. Wananchi, naomba msaada kwenu kununulia maziwa ya watoto na mavazi ya watoto.